Halo, ni Mwamoyo Hamza hapa na tucheze uchaguzi, ambapo tunatupia jicho ulimwengu wa siasa na mpira.
From the Voice of America studios in Washington.
Huku zikiwa zimebaki wiki 7 tu kabla ya siku ya uchaguzi Marekani, kinyang'anyiro cha uraisi kinapamba moto. Shinikizo liko kwa mpinzani Republican Mitt Romney kuongeza mashambulizi yake dhidi ya Rais Obama. Tafiti nyingi zinaonyesha yuko nyuma ya Obama miongoni mwa wapiga kura. Kufuatia ghasia za hivi karibuni Mashariki ya Kati ambazo zilisababisha vifo vya Wamarekani wanne, Romney alimlaumu Obama kwa jinsi anavyoendesha sera za nje ya Marekani.
The world needs American leadership. Where's American leadership? We need a strong America. Where's American leadership?
Rais Obama alipuuzia mbali mashambulizi ya Romney.
Governor Romney seems to have a tendency to shoot first and aim later.
Wakati kampeni hizo mbili za siasa zimekuwa zikitupiana maneno kwa miezi kadhaa katika dunia ya mpira, kampeni mbili muhimu ndio kwanza zimeanza. Kama kinyang'anyiro cha urais Marekani, kampeni hizo ni ndefu na ngumu. Timu za Ulaya zimeanza mechi za michuano kuelekea kombe la Ulaya la klabu bingwa ya UEFA. Na mechi za kuwania nafasi katika kombe la dunia pia zimeanza. Brazil, ambayo imeshinda kombe hilo mara nyingi kuliko nchi yoyote ile, tayari imezindua nembo ya fainali hizo, ikionyesha picha ya mnyama anayefanana na kakakuona. Hali ambayo inaturudisha nyuma katika kinyang'anyiro cha urais Marekani. Kampeni za Obama na Romney kidogo zimefanana na kakakuona. Ni lazima ziwe na magamba magumu kujikinga na lawama na kutumia muda mrefu kuchimba chimba kupata michango. Na ingawa wana washabiki wao, kwao ni ndoto tu kupata aina ya mapokezi aliyopata mkongwe wa soka Italia Alessandro Del Piero alipowasili Australia kuchezea timu yake ya mpira Sydney Football Club. Ni hayo tu kwa leo, ungana nasi wakati mwingine tucheze uchaguzi.